Kuna hii tunasema kujaribu kubaka, linahama sasa kutoka kwenye kubaka linahamia kwenye kujaribu kubaka. Lakini pia kuna mashambulio ya aibu, yaani kumnyoshea mtu vidole hivi, sawa, lile ni shambulio la aibu. Au kumshika mtu makalio, lile ni shambulio la aibu. Kwa hiyo haya makosa yote hayo ukisoma kwenye ile sheria ambayo nimekutajia imeainisha na adhabu zake ni kali, ni miaka zaidi ya 7, zaidi ya miaka 10 mtu anaweza akafungwa jela. Kwa hiyo sheria tunayo, ijapokuwa haiko moja kwa moja. Sasa hii ina maana inarudi kwa serikali, lakini tunatumia sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 ndio imeainisha makosa pamoja na adhabu zake.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jina langu mimi ninaitwa Asia Mkini. Mimi ni mratibu wa kituo hichi cha Mkono kwa Mkono kilichopo katika hii hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Mimi pia ni afisa ustawi wa jamii. Kituo chetu hichi kimefunguliwa na kilianza kufanya kazi mnamo mwaka 2019 na kilianzishwa kwa madhumuni hasa ya kuwahudumia manusura waliofanyiwa ukatili wa kijinsia na waliofanyiwa udhalilishaji wa kingono, lakini pia ukatili dhidi ya watoto. Hao wote walikuwa wamelengwa kuweza kuhudumiwa mahali hapa. Kwa nini tumeanzisha kituo hichi? Kituo hichi kimeanzishwa baada ya changamoto ambayo ilikuwa imeshajitokeza katika jamii yetu kwamba kumekuwa kuna hawa manusura wamekuwa wakipata tabu au wakipata shida namna ya kupata huduma zao, kwa maana kwamba wanahitaji huduma ambazo zinapatikana katika maeneo tofauti tofauti. Wanahitaji huduma za kipolisi, wanahitaji huduma za matibabu na vipimo, wanahitaji ustawi wa jamii na msaada wa kisaikolojia, wanahitaji msaada wa kisheria, lakini hizi huduma zote zimekuwa zikipatikana katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mantikio wanajikuta wana mzunguko mkubwa sana wa kuzunguka kwenye haya maeneo ili kuweza kuzipata hizi huduma, na matokeo yake sasa wanapoteza ushahidi wa kesi, na lakini pia wanachelewa kuweza kusaidiwa kukingwa na madhara ambayo yanapatikana kutokana na huu ukatili ambao wanakuwa wamefanyiwa. Kwa kuliona hilo, tukaona ni bora tukaanzisha utaratibu ambao huduma hizi zote zitapatikana sehemu moja, na ndio tukaanzisha hichi kituo cha Mkono kwa Mkono au One Stop Center. Ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, vituo vya Mkono kwa Mkono viko zaidi ya 13. Kwa hiyo sio hichi pekee, viko zaidi ya 13. Kwa Dar es Salaam kuna vituo vingine, Amana kuna kituo, Chanika pia kuna kituo, lakini pia mikoa mingine kuna vituo. Kwa mfano mkoa wa Pwani, Kibaha kuna kituo, na mikoa mingine kama Kigoma na Arusha kuna vituo, ingawa bado ni vichache. Lakini kwa wilaya ya Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam kituo ni kimoja tu ambacho ndio hichi ambacho katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Na tangu kituo hichi kimeanzishwa tumeweza kuhudumia manusura wa vitendo vya ukatili wa kijinsia zaidi ya 1000 mpaka kufikia mwaka jana mwishoni. Tulikuwa tumeshahudumia zaidi ya 1000. Na hapa tunahudumia manusura wa jinsi zote, ina maana wa kike na wa kiume, lakini pia wa umri wote kuanzia watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo ukiangalia katika idadi, watoto ndio wengi sana ambao wanakuwa wanakuja kuripoti hizo kesi za ukatili katika hichi kituo. Na tujajua labda inawezekana watoto ndio wanafanyiwa ukatili sana au labda ndio wanaoripoti, labda watu wazima pia wanafanyiwa ukatili hawaripoti, lakini swala ni kwamba watoto kesi zimekuwa nyingi kwa 76%. Halafu kesi za ukatili wa kijinsia nazo zimeripotiwa kwa wingi sana, ina maana zimeripotiwa kwa 86%. Hii imeleta picha kwenye jamii kwamba matukio ya udhalilishaji wa kingono au ukatili wa kingono ni mengi sana, na hasa ukizingatia kwamba mengi pia huwa hayaripotiwi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba matukio ya ukatili wa kingono ni mengi sana na ndio yanayoongoza katika kesi zote tunazozipokea hapa hospitali.
Kwa upande wa jinsi, kwa ambao tunahudumia hapa, jinsi ya kike ndio kesi nyingi sana. Ingawa siku hizi kumetokea pia hata jinsi ya kiume kwa upande wa watoto kesi zinaongezeka. Unaweza kukuta kwa mwezi, zamani kulikuwa unaweza kupata hata kesi labda 3 za watoto wa kiume wamelawitiwa, lakini siku hizi kesi zinakuwa nyingi, unaweza kupata hata 10 na kwa mwezi, naenda 8, 9 mpaka 10 na. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni wengi wa kike ambao wanafanyiwa haya matendo, lakini kasi ya watoto wa kiume pia kufanyiwa ukatili wa kingono au kulawitiwa ni kubwa, yaani kila siku inazidi kupanda. Kwa upande wa chanzo kinachosababisha haya matukio yaweze kuwa yanatokea, kila mmoja anaongea, anaelezea tofauti, anakusimulia chanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuja kusema kwamba chanzo kinachosababisha haya matukio ni kitu fulani inakuwa ni vigumu. Lakini kwa sasa tunatekeleza mradi ambao ni mradi wa majaribio wa kupinga udhalilishaji wa kingono ambao umefadhiliwa na shirika la kimataifa la JICA, lakini unatekelezwa na shirika la LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa majaribio tumeweza kujifunza mengi, kwa sababu pia tulianza kwa kufanya utafiti mdogo kwa kuona hali halisi na sababu za haya matukio. Kwa hiyo kwa kupitia ule utafiti tumeweza kubaini mengi ambayo pia tulikuwa tunajiuliza hapa, kwamba kwa mfano unakuta aliyebakwa labda mtoto wa miaka 3 au miaka 2, unajiuliza kwamba imekuwaje mtu mzima ameenda kumbaka mtoto kama hivi na anamharibu. Kwa hiyo tumeenda kuzipata hizo taarifa huko. Kwa hiyo siwezi kuzisema moja kwa moja, ingawa naweza nikataja chache, lakini ni kwamba baada ya kumaliza huu mradi, kukamilika kabisa huu mradi, tutatoa ripoti kwa serikali ambayo ni ripoti hiyo itaonyesha vitu ambavyo vimebainika kwenye huu mradi, kama ni vyanzo vya ukatili huo kuendelea kuongezeka, lakini pia tunashauri nini kifanyike kama serikali, hatua gani zichukuliwe. Tunaamini kwamba tunaweza tukapata majibu mazuri zaidi kwa baada ya huu mradi kuisha. Lakini ninachoweza kusemea kwa baadhi ya kesi ambazo tumekuwa tunazihudumia, wengi tunavyokuja kuona kwamba wanafanyiwa haya matendo. Kwa mfano nikienda kwenye watoto moja kwa moja, naweza nikaenda kwa wazazi. Wazazi wamekuwa mbali na watoto. Kwa hiyo wazazi wako busy kutafuta maisha, watoto wanaachwa wenyewe. Sasa mtoto akiachwa mwenyewe au akiachwa bila uangalizi wa karibu, ni rahisi sana kujikuta amefanyiwa hivi vitendo vya ukatili. Kwa mfano mzazi hamuulizi mtoto ana mahitaji gani. Kwa hiyo mtoto akikutana na mtu, labda kwa mfano naweza kuchukua mfano wa kesi moja, mtoto ameambiwa kwamba nitakupa shilingi 500 njoo nikutume. Kwa hiyo mtoto akaenda kwa sababu anahitaji kupewa ile shilingi 500. Kwa hiyo alivyoenda akavutwa kwenye migomba akafanyiwa ulawiti. Alikuwa mtoto wa kike lakini alifanyiwa ulawiti. Kwa idadi kubwa ya manusura ambao tunawahudumia, naweza kusema hawatoki katika maeneo yanayozunguka hospitali. Wengi wanatoka mbali kidogo, na kwa sababu hichi kituo kinahudumia Dar es Salaam nzima, lakini hasa kinahudumia Kinondoni na Ubungo. Kwa hiyo ninaweza nikaona kwamba kesi nyingi hasa zinatokea maeneo ya Tegeta, maeneo ya Mbweni, maeneo ya Mbezi, maeneo ya Goba, Madale, ndio kuna kesi nyingi sana, Kunduchi na Kawe, huko kuna kesi nyingi sana ambazo zinaripotiwa, lakini pia hata maeneo mengine wanaripoti na wenyewe kesi zao hapa. Zinazopatikana katika kituo hichi ni za aina 4, na hapa kuna huduma ya ustawi wa jamii inapatikana, ambapo ndio huduma ambapo manusura akifika anapokelewa, anaweza kupewa ushauri na saa na kusaidiwa kisaikolojia, lakini pia atapewa utaratibu wa huduma zake jinsi atakavyozipata, ikiwa pamoja na kusamehewa kulipa gharama za hizo huduma zake. Lakini pia atakutana na Askari wa dawati la jinsia ambaye yuko hapa hapa kituoni, na yeye atampatia PF3, atampa mwongozo wa namna kesi yake itakavyokuwa. Lakini pia atapata huduma za kitabibu, kwa maana kwamba atapimwa vipimo, ataona daktari, atapimwa vipimo, lakini pia atakingwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na pamoja na ujauzito kama yuko katika ule umri wa balehe. Huduma nyingine atakayopata hapa ni msaada wa kisheria, kwa maana kwamba mwanasheria atampatia elimu ya haki zake, atampa elimu ya haki zake, nini ni haki yake na namna atakavyofuatilia haki. Lakini wakati mwingine pia wanasaidia hata kufuatilia kesi yake huko mahakamani.
Jina yangu naitwa Pendaeli Masai, ni afisa muuguzi lakini ni muuguzi kiongozi idara ya magonjwa ya nje OPD. Ninafanya kazi karibu sana na kitengo changu kinafanya kazi karibu sana na manusura wa ukatili wa kingono. Kwa upande wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, tuna mengi ambayo ni kama historia na kuna mengi ambayo tumeweza pia kunufaika kutokana na huu mradi wa majaribio wa kupinga ukatili wa kingono. Huu mradi kwanza tuseme tu sisi kama hospitali umekuja kwa muda mwafaka kabisa na umetusaidia. Japo haujaanza muda mrefu, lakini hata kwa hiki kipindi kifupi, matokeo yake tumeyaona yamekuwa ni makubwa, hususan kwenye kuboresha huduma kwa hawa manusura wanaokuja kufuata huduma zao kwenye kituo chetu. Kupitia huu mradi tukajiboresha. Kwa sasa hivi majibu ya maabara, tukichukua vipimo vya manusura yanapelekwa maabara, lakini ikifika maabara yanasomwa na wataalamu watatu kuhakikisha kwamba kila mtu ajiridhishe kwamba haya yanayotoka sasa ni majibu ambayo ni sahihi kwa huyu manusura. Lakini mazingira ya kumpokea na kumhudumia yale manusura kwa upande wa watu wa huduma yameboreshwa sana, kwa sababu sasa hivi kila mtu wa huduma anajua akimpata manusura anamchukua mkono kwa mkono, kwa maana ya kumsindikiza, haendi peke yake, kutoka pointi moja ya huduma kwenda sehemu nyingine ya huduma. Na huduma zetu ni bure. Sema tu watu wa huduma walikuwa hawajaelimishwa vizuri, unamhudumia, hawakuwa na elimu kabla ya namna ya kumhudumia huyu manusura. Kwa hiyo sasa hivi kwanza kila mtu, yani ukija Mwananyamala sasa hivi kuongelea habari ya manusura, kila mtu anaifahamu na anaweza taka kuelimisha. Sasa hivi upande wa hospitali tumepata faida kubwa sana kwa sababu watumishi tayari wana elimu na kituo kimeanza kupendwa na hawa manusura na hata wadau wengine hawa hizi sekta zingine zinazotegemea huduma kwetu kama jeshi la polisi, kwa maana dawati la jinsia. Tayari na sisi sasa tumekuwa na muunganiko. Kwanza tumeboresha mawasiliano. Mawasiliano yameboreka kiasi kwamba akiwa na changamoto yoyote sehemu yoyote ya huduma anajua wapi pa kuelekea. Lakini huyu manusura anapokuja kwetu, kwanza tunampa kipaumbele na kuhakikisha kwamba usalama wake wa afya unakuwepo, kwa maana ya kumpa zile tiba kinga kwa wakati. Tiba kinga ninazoweza kuziongelea ni kwa mfano kuhakikisha kama ni manusura huyu tumesema wa ukatili wa kingono asipate mimba zisizotarajiwa, basi tumpe zile huduma za uzazi wa mpango wa dharura kama alikuwa hatumii uzazi wa mpango, ili asije akapata mimba isiyotarajiwa au ujauzito usiotarajiwa. Lakini huduma kinga nyingine ambayo manusura anaweza kufaidi kutokana na huu mradi pia ni huduma za kumkinga yeye na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tuna hiyo dawa kinga kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Utampima lakini atapata kwa wakati, kwa sababu unatakiwa toka huyo manusura amefanyiwa hilo tukio la ukatili wa kingono ndani ya masaa 2 ya mwanzo au ameshaanza hiyo kinga, lakini isizidi masaa 72, na atapatiwa ushauri na saha. Kwenye huduma yoyote hizi unaomba ridhaa kwa manusura. Ni haki yake, yeye anahudumiwa kama mgonjwa mwingine yoyote kwa kuomba ridhaa. Kwa hiyo huduma hizi tumeziboresha, lakini pia tunawaelimisha na wateja wetu wanaokuja, kwa mfano pale mapokezi, siku za elimu ya kawaida ya kuwaelimisha wagonjwa wanaokuja hospitalini, tunajitahidi kuweka kwa ajenda yetu ya kila siku kuhakikisha kwamba watu wanajua namna gani kituo chetu cha mkono kwa mkono kinahudumia manusura, ni huduma zipi tunazitoa kwa masaa 24, lakini Nini ukifanye na wapi uende endapo utakutana na manusura. Kwa hiyo tumeweka kama ajenda yetu ya kila siku kwenye vikao vyetu vya vitengo, lakini hata pale tunapopata fursa ya kuongea na wagonjwa kwenye kutoa elimu ya afya ya kila siku. Tunatamani sana hao manusura wa jamii kwa ujumla ipate kwanza elimu ili ije kwa wakati. Wanaopata matatizo hayo kwenye jamii waje kwa wakati na wajue wapi wanaenda na wanakuja kutegemea huduma zipi, kwa sababu ukiuliza watu wengi hawajui. Unakuta mtu analawitiwa, labda mtoto wake analawitiwa, anakaa siku mbili au anakaa wiki ndio anakuja, tayari keshapoteza ushahidi. Kwa upande wa watoa huduma, faida nyingine tuliopata ukiacha hii ya vipimo, kwanza walikuwa hata hawajui kwamba kuna ushahidi na msaada wa kisheria. Kwamba manusura anapokuja pale tunapochukua vile vipimo gani vinavyochukuliwa, ukiacha tu ile kutafuta kuangalia mbegu za kiume, lakini kumbe kuna ushahidi zaidi ambao unaweza kumpata kupitia huyo manusura ambao ukamsaidia katika kutafuta haki zake msaada wa haki zake kisheria. Kwa hiyo hili tunaona kwanza ina manufaa makubwa sana na imetuboreshea huduma na pia imetangaza kituo chetu cha One Stop Center. Tunashukuru sana shirika la haki za binadamu, shirika la ya sheria na haki za binadamu kwa kuleta huu mradi wa majaribio kwetu, lakini umekuwa na manufaa makubwa sana kwa hospitali yetu, hususan kwa watumishi, lakini si kwa watumishi tu, hata kwa manusura wenyewe wameanza kuifurahia huduma yetu.
Majina naitwa Aminata Projestus Rweyunga, ni daktari hapa Mwananyamala hospitali, hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Na kwa hapa niko kwenye idara ya magonjwa ya kina mama na uzazi. Kwa hiyo na kwenye kituo hiki kama ambavyo mmeshajua kwamba hapa Mwananyamala tuna bahati ya kuwa na kituo cha mkono kwa mkono ambacho kinawahudumia manusura wa ukatili wa jinsia. Na kwenye kituo hiki kati ya huduma ambazo zinatolewa kuna huduma kama nne. Kuna huduma ya kisheria, kuna huduma ya ustawi wa jamii, kuna huduma ya kitabibu na kuna huduma ya polisi. Kwa hiyo kwa huduma za kitabibu ndo utakutana na daktari ambaye atamhudumia huyo manusura kwa mambo yanayohusiana na kitabibu. So ukatili wa kingono, manusura anaweza akaja na athari tofauti tofauti. Lakini athari nyingi za kiafya inategemea na ukatili huo umefanyika kwa sehemu zipi na kwa kiwango gani. Kuna manusura anakuja ameathirika sana kwa sababu huenda huko alipotoka amemwaga damu nyingi au anaendelea kumwaga damu nyingi. Kwa hiyo anaweza akaja na athari nyingi za kukosa damu, kupoteza damu nyingi. Kwa hiyo anakuja na athari nyingi ambazo zinahusisha viungo vingi vya mwili. Kwa manusura mwingine anaweza akaja na athari za kuambukizwa magonjwa, mwingine athari za kubeba ujauzito ambao hakuutaka, kwa hiyo ujauzito wa yaani bila kutarajia. Na athari nyingine ni athari za muda mrefu sasa, kwa madhara yale ya magonjwa ambayo anakuwa ameambukizwa au kwa madhara ya kisaikolojia ambayo anakuwa ameyapata huyo manusura. Mwitikio kwa wanajamii sasa. Mwitikio ni sisi kwanza kuendelea kuongeza, kwa sababu kuwepo tu na kituo haimaanishi kwamba jamii inaelewa kuhusu kituo hiki na kuhusu huduma ambazo zinapatikana kwenye kituo hiki. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuleta huo uelewa kwenye jamii zetu kwamba hivi vituo vipo na vinatoa huduma kamili kwa manusura ambao wanakuwa wameonekana. Lakini mpaka sasa hivi kuna manufaa ambayo yanaonekana kwa sababu kuna tafiti mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hivi ili kuongeza huo uelewa, na wengi ambao wanakuja hapa, manusura ambao wanakuja hapa ndio mabalozi wa huduma hii. Kwa hiyo hao ndio wanaenda huko, wakienda kwenye jamii ndio wanaelezea wengine kwamba kuna huduma hii inapatikana sehemu fulani, na ili kuendelea kusaidia manusura wengi wasipate madhara ambayo yanaambatana na ukatili.
Kwa majina ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Christopher Newton.
Tokea ofisi ya dawati mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo unapozungumzia dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi, ni kitengo maalum ndani ya kituo cha polisi au idara nyingine kama itakavyokuwa imeamuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Mfano, Mwananyamala hapa ni hospitali, lakini kuna askari wetu wa dawati la jinsia na watoto wanafanya kazi hapa katika kituo cha mkono kwa mkono, yani huduma zote zinapatikana hapa Mwananyamala, kwamba polisi yupo, mtu wa ustawi wa jamii yupo, lakini daktari naye yupo. Kwa hiyo huduma zote mtu akifanyiwa ukatili anazipata kiurahisi kuliko mtu atoke labda Mwananyamala aende Oysterbay arudi tena hospitali, na kwa kidogo ni kazi ngumu. Kwa hiyo dira yetu kama jeshi la polisi ni kuanzisha jamii ambayo itakuwa iko huru, haina unyanyasaji wa kijinsia, haina ukatili dhidi ya mtoto, lakini pia haitokuwa na udhalilishaji wa kingono. Hiyo ndio dira yetu kama jeshi la polisi. Lakini dhumuni la kuanzisha dawati la jinsia na watoto ni kuwa na askari maalum ambao watakuwa wanashughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto, na askari hao wamepatiwa mafunzo. Kwa hiyo wanauelewa wa hali ya juu kuhusiana na kushughulikia haya mashauri ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kazi yetu kubwa kama dawati la jinsia na watoto, moja ni kutoa elimu katika jamii. Kama hapa leo naongea na vyombo vya habari, hii ni elimu nafikiri jamii kubwa itakuwa imewafikia. Lakini pia tunatoa elimu katika shule zote. Tunapozungumzia shule, shule za msingi, shule ya sekondari, mpaka kwenye vyuo. Hii yote kuweka jamii ambayo itakuwa na uelewa kuhusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na uzalishaji wa kingono. Iwe na uelewa, lakini pia je, tukio likitokea anatakiwa afanye nini? Hii moja kwa moja ni kutoa taarifa. Kama ni shuleni, basi atoe taarifa kwa mwalimu, atoe taarifa kwa wazazi, atoe taarifa kwa mjumbe, atoe taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, atoe taarifa kwa watendaji, lakini pia kuna watu wa ustawi wa jamii watoe taarifa kule, lakini pia polisi tupo, watoe taarifa katika vituo vyetu vya polisi, kwa sababu vituo vyote vya polisi vina hawa askari wa kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto.
Pengine tunaweza tukapata takwimu ya matukio ambayo yamefika kwenye dawati hili la jinsia.
Takwimu huwezi ukazipata moja kwa moja, lakini matukio yapo, kwa sababu tumetoa sana elimu katika jamii hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo matukio yanaripotiwa sana, na hii yote inaonyesha namna gani wananchi wameanza kuwa na uelewa, wanaripoti sana. Lakini pia wale wote ambao wanafanya ukatili wa kijinsia na watoto, tunahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake ili iwe fundisho kwa watu wengine wasirudie kufanya hivi vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kingono, na mwisho wa siku hayo makosa yatapungua.
Pengine ni hatua gani zinachukuliwa kwa hawa watu ambao wanakutwa na hatia ya kufanya ukatili, nikimaanisha kwamba zile adhabu, ni adhabu zipi ambazo kama mtu akikutwa na tukio hilo anapewa?
Kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Ukiangalia kuanzia kifungu cha 130 na kuendelea, kimeainisha makosa mbalimbali pamoja na adhabu zake kwa watu wote ambao wanafanya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto pamoja na udhalilishaji wa kingono. Kwa mfano, unapozungumzia kubaka, kwa sababu unapozungumzia kubaka ni kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye bila ridhaa yake. Imeeleza hivyo. Je, utaweza kuthibitishaje? Ukienda kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4 kimetoa namna ya kuthibitisha kubaka. Mfano, unapozungumzia penetration, yani upenyo mdogo, a slight penetration, basi ile ina prove moja kwa moja, inathibitisha moja kwa moja kwamba huyu mtu amebakwa. Lakini kama hakukuwa na penetration, kuna hii tunasema kujaribu kubaka. Linahama sasa kutoka kwenye kubaka linahamia kwenye kujaribu kubaka. Lakini pia kuna mashambulio ya aibu, yani kumnyoshea mtu vidole hivi, sawa, lile ni shambulio la aibu. Au kumshika mtu makalio, lile ni shambulio la aibu. Kwa hiyo haya makosa yote hayo ukisoma kwenye ile sheria ambayo nimekutajia, imeainisha na adhabu zake ni kali, ni miaka zaidi ya 7, zaidi ya miaka 10 mtu anaweza akafungwa jela. Kwa hiyo sheria tunayo, ijapokuwa haiko moja kwa moja. Sasa hii ina maana inarudi kwa serikali, lakini tunatumia sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ndio imeainisha makosa pamoja na adhabu zake.
Pengine sasa tuweke sawa hili, wako ambao hawafahamu vizuri. Dawati hili la kijinsia, je, ni kwa watoto peke yao, hata watu wazima wanaweza wakafika hapa?
Okay, asante sana kwa swali lako ndugu mwandishi, kwamba dawati, tunapozungumzia dawati la jinsia na watoto, lipo kwa ajili ya watu wote. Unapozungumzia watoto, wazee, vijana, wanawake, kwa tunahudumia watu wa aina zote. Kwa hata mwanaume akipigwa na mke wake, tunamkaribisha aje polisi atoe taarifa ili mwisho wa siku sheria ichukue mkondo wake.
Matukio haya ya wanaume kuripoti yamekuwa kwa kasi ya namna gani? Maana tunafahamu kwamba mpaka mwanaume aje afike atoe taarifa ya kwamba amepigwa au amedhalilishwa ni ngumu. Pengine haya matukio nayo yako kwa kiasi gani?
Kutokana na elimu ambayo tunaitoa katika jamii, sasa hivi jamii imeamka. Kwa hiyo pia tunapokea taarifa kutoka kwa wanaume kuhusiana aidha na kupigwa na wake zao au kunyanyaswa, au unaweza kukuta mwanamke akakimbia akamwachia familia pale. Kwa hiyo walio wengi sasa hivi wanakuja kuripoti haya matukio ya ukatili wa kijinsia.
Tunapomaliza tufahamu tu ya kwamba sasa kumekuwa na elimu mbalimbali, mmefika mashuleni, mwitikio wa jamii katika masuala haya ya kuepukana na vitendo vya ukatili upoje? Lakini tunafahamu ya kwamba matukio haya sana sana hutendeka au hutendwa na watu ambao ni wa karibu na familia, nikimaanisha baba, wa mjomba, yani wale watu wa karibu. Pengine hili nalo mmefikiaje katika hatua ya kutoa elimu?
Asante kwa swali lako kwamba kwa sasa hivi tunashukuru jamii imekuwa na uelewa mkubwa. Haya matukio ya ukatili wa kijinsia na uzalishaji wa kingono yanaripotiwa kwa wingi. Hii inaonyesha namna gani jamii inauelewa. Lakini pia wito wangu, haya matukio yanafanyika na ndugu wa karibu. Nyumbani anaweza akaja mgeni, sijui ni anko, sijui nani, unamwambia mtoto wa kiume akalale na anko wake. Hapana, wale wageni sawa, ni wageni wetu tunawapenda, lakini ushauri tu watafutiwe chumba maalum cha kulala, lakini sio kwamba watoto wae na wageni. Wale wageni ndio wanawafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia watoto wetu.
Swali la mwisho kabisa, tunafahamu ya kwamba jamii kwa namna moja ama nyingine inakuwa na hofu kidogo inapomuona askari. Kwa mfano wewe hapo umekaa umevaa sare hiyo ya kiaskari, mtu anayekuja kutoa malalamiko juu ya ukatili wa kijinsia, pengine mnawekaje hali ya urafiki kwao ili kuhakikisha kwamba wanawapa ushirikiano na kutoa taarifa dhidi ya vitendo hivyo vya ukatili?
Asante. Kama nilivyoongea pale awali kwamba unapozungumzia dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum ndani ya kituo cha polisi. Kwa maana ina maana kuna chumba maalum kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Na hii yote ni ili kuweka kwanza, moja, kuweka usiri, lakini pili, kutenganisha yale mashauri ya kawaida na mashauri ya ukatili wa kijinsia na watoto. Lakini kitu kingine ni kutunza kumbukumbu. Pia tuna askari maalum ambao wamepatiwa mafunzo ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo usiri upo, askari wetu hawavai uniform. Kwa hiyo naiomba tu jamii isiogope. Kwanza polisi ndio sehemu salama. Kwa hiyo wasiogope, kwa sababu polisi unaweza ukatoa taarifa ya kufanyiwa ukatili na polisi tukaweza kuchukua sheria kwa mujibu wa, tunaweza kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na watu mwisho wa siku wakachukuliwa hatua.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.
004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.